Natumia nafasi hii kuwashukuru sana TEA kwa kuja kutuzindulia bweni letu, na nitangulize shukrani zingine kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewawezesha TEA kutufadhili shilingi milioni 141 ambazo zimepelekea kukamilisha kwa mradi huu. Aidha, uwepo wa mradi huu utatuletea faida kubwa sana kwa jamii ya Mnara na shule ya sekondari Mnara, kwani ikizingatiwa Mnara Sekondari tuko na slogan yetu ya kusema Mnara bila zero inawezekana. Hivyo uwepo wa bweni hili litakuja kuchagiza kufuta kwa division zero kwa kidato cha pili na kidato cha nne, kwani kuna watoto walikuwa wanatokea umbali usiopungua kilomita 6 hadi 11 kuja kupata huduma ya elimu katika shule hii ya Mnara Sekondari. Kama vile watoto walikuwa wanatokea Mkanga, watoto walikuwa wanatokea Liganga, ni mbali sana. Lakini sasa hivi kwa uwepo wa bweni hili ambalo tumefadhiliwa na TEA, basi watoto hawa watakuwepo hapa muda wote na itapelekea zoezi la ujifunzaji lifanyike kwa uzuri zaidi. Hivyo basi niendelee kusisitiza na kuwashukuru TEA na kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba pamoja na bweni hili bado tuko na changamoto zingine. Tunaendelea kuleta hoja za maombi kwenu, msituchoke. Mnara Sekondari bado tuna mapungufu ya maabara tatu za masomo ya science, yani biology, chemistry na physics. Lakini pia Mnara Sekondari bado tuna mapungufu ya bwalo la chakula. Ila pia Mnara Sekondari tuna mapungufu ya jiko, na Mnara Sekondari pia hatuna jengo la utawala.
Kwanza nichukue fursa hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ubunifu mkubwa wa kupeleka bajeti kwenye Mamlaka ya Elimu Tanzania ili kuweza kusaidia miundombinu ya elimu. Kwa hiyo sisi kama kwenye kata yetu baada ya kupata mradi tunashukuru kwamba utasaidia sana wanafunzi wetu wanaotoka sehemu za mbalimbali, na ukiangalia kuna swala zima la tembo litasaidia sana kwa ajili ya hilo jambo, wanafunzi kuwaweka pamoja na kuongezeka kwa ufaulu. Sisi kama serikali tutahakikisha, serikali ya kata tunahakikisha kwamba wanafunzi wanaokaa katika bweni hili basi bweni liwe linatunzwa vizuri kwa miundombinu ambayo iliyokuwepo. Tutaweka sheria zile ambazo zitakaa vizuri ili jambo kuweza kulitoa, kwa sababu pesa iliyotumika hapa ya serikali ni nyingi sana, ni lazima tuhakikishe pesa ile haipotei kama kwa malengo yaliyokusudiwa.
Na kutokana na changamoto zilizokuwepo kwenye eneo letu, sasa hivi ni sehemu utulivu ambayo hawa watakuja watasoma kwa utulivu, kwa sababu hakuna kitu ambacho utakuwa wanakwaza kwaza kwamba kufikiria kwamba mimi nitoke hapa saa 11 niende nyumbani. Badala ya hapo, ina maana atakuwa anawaza tu kwamba nitoke shuleni nielekee wapi, bwenini, kwa ajili ya kufanya vitu vingine vya kimasomo. Kwa hiyo sasa tunashukuru zaidi, na sisi tunamshukuru sana Rais Mama Samia kwa hili alilofanya kuhusu Wizara ya Elimu kwa kutufanyia hivi. Lakini pia ni muombe kwa kitu kingine ambacho kama yeye atapendezwa kupitia mtaala wa elimu TEA kuja kutuboreshea sehemu zingine za elimu, kwa sababu bado kuna changamoto sehemu zile za elimu za msingi, hususan kwenye shule yangu pale ya Mtakuja.
Kwa kweli mazingira ambayo tulikuwa tunapitia ni magumu, kwa sababu baadhi ya wanafunzi au baadhi yetu tulikuwa tunaishi zaidi ya kilomita 10 au yani sio chini ya kilomita 10. Kwa hiyo katika kukabidhiwa hili hapa bweni kuna baadhi ya faida ambazo tutafaidika. Mfano, endapo tutaishi hapa huku tutatumia muda mwingi kwenye kusoma, ambayo ukiachana nini concentrate na mambo mengine. Mfano, tulikuwa kule mtaani tulikuwa tunazurura tu baada ya kurudi shuleni, lakini tukisha kuwepo hapa huku ina maana muda mwingi tutatumia katika nini kusoma.
Nanufaika kwa nilikuwa sipati vipindi vya usiku kujisomea kwa kuwa uchache wa umeme, na kwa ujenzi wa bweni hili litanisaidia mimi kama mimi kujisomea usiku na kumaliza hata mada zetu katika madarasa, mada zetu kwa uharaka, kwa kuwa walimu watapata wasaa wa kufundisha wakati wa vipindi vya usiku. Na kwa wengine wale wenzangu wanatokea mbali itawasaidia kwa kuwa kuna watu wanatokea Liganga kilomita kama 27 hivi, na kuna tembo kabisa. Yaani itakuwa inawasaidia kujikinga na hao tembo wakiwahi hapa. Na kuna mvua kama hivi msimu wa kifuku, ukifika muda wa kuja shuleni mvua inanyesha, watu wanaathirika, wanakosa kuja shuleni kwa hivi vipindi.